Hallelujah.
Haleluya.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libariki.
Hallelujah.
Haleluya.
Just worship the Lord.
Mwabudu tu Bwana.
Give him all the glory.
Mpatie utukufu wote.
Give him all the honor.
Mpe heshima.
Worship the name of the Lord.
Mwabudu Bwana wa mabwana.
He is a mighty God.
Yeye ni Mungu mkuu.
He's a loving God.
Yeye ni Mungu mwenye upendo.
Jesus, we worship you.
Yesu, tunakuabudu.
Lord, we give you praise.
Bwana, tunakupa sifa.
We give you honor.
Tunakupa heshima.
We adore you, dear Lord.
Tunakuheshimu Bwana.
Receive all the glory.
Pokea utukufu wote.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, our Father.
Asante Baba yetu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Have your way, dear Lord.
Bwana, uchukue nafasi yako.
Yes, we worship you.
Ndiyo Bwana, tunakuabudu.
We give you praise.
Tunakupa heshima.
We give you honor.
Tunakupa utukufu.
Receive all the glory.
Pokea utukufu wote.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Thank you, Jesus. We worship you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Just whisper something to God.
Nong'onezea tu Mungu jambo.
I don't know what you want God to do for you this Sunday.
Sijui ni nini unataka Mungu akutendee Jumapili hii.
Jesus loves Lodwar.
Yesu anapenda Lodwar.
He loves you.
Anakupenda.
He desires to hear your voice.
Anatamani kusikia sauti yako.
He is longing to hear you.
Anatamani sana kukusikia.
Oh, we bless you, Lord.
Bwana, tunakubariki e Bwana.
Just have your way, dear Lord.
Chukua tu nafasi yako e Bwana.
Have your way in my midst, oh Lord. Have your way, my Father.
Chukua nafasi yako mahali hapa Bwana.
Yes, take over my lips, oh my Father.
Chukua usukani Jehova.
Take over every faculty in me, Jesus.
Orakatalabo.
Holy Spirit, I love you.
Roho Mtakatifu, ninakupenda.
I worship you, loving Father.
Ninakuabudu e Bwana wa upendo.
Yes, Jesus, you are the lover of my soul.
Yesu, wewe ni kipenzi cha roho yangu.
Oh, rikarabo sikatarabo shererebo.
Thank you Holy Spirit.
Yererebo sikarabo shatarabo.
Oh Jesus. Reketere baba ya.
Jesus, we bless you.
Yesu, tunakubariki.
We give you praise.
Tunakupa sifa.
We give you honor.
Tunakupa heshima.
We adore you, dear Lord Jesus.
Tunakuabudu e Bwana.
We honor you, Lord.
Tunakuheshimu Bwana.
You are God in this place.
Wewe ni Mungu mahali hapa.
We bless you, Lord.
Tunakubariki e Bwana.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah. You can be seated in the presence of God and sit above your enemies.
Tunaweza keti weponi mwa Bwana ukalie maadui zako.
I want to take this opportunity to thank God
Nataka nichukue fursa hii kumshukuru Mungu
for the opportunity to stand in this place.
kwa sababu ya nafasi ya kusimama mahali hapa.
I love Jesus Christ.
Ninampenda Bwana Yesu.
He is my personal savior.
Yeye ni mkombozi wangu.
He found me and changed my life.
Alinipata na akabadilisha maisha yangu.
I have enjoyed my fellowship with him,
Nimefurahia ushirika wangu pamoja naye.
and I continue to learn him day by day.
Na ninaendelea kujifunza siku baada ya siku.
I'm Reverend Eunice Rotich.
Yeye ni Kasisi Eunice Rotich,
Sometimes I'm Reverend Eunice Benson.
na wakati mwingine yeye ni Kasisi Eunice Benson.
I am the bishop's wife.
Yeye ni mke wa askofu,
I come from Bomet County.
anatoka Bomet County.
I am a mother
Yeye ni mama
of several children,
wa watoto kadhaa,
biologically 5,
wale ambao amewazaa watano,
but I'm a mother of 9.
na yeye ni mama wa watoto 9.
I'm a grandmother of over 12 children.
Yeye ni nyanya wa zaidi ya watoto 12.
And I'm glad
Na ninafurahi
that I am a woman.
ya kwamba mimi ni mwanamke.
I rejoice to know who I am in Christ.
Ninafurahia kujua mimi ni nani katika Kristo.
I want to welcome my team.
Nataka nikaribishe timu yangu.
I didn't come alone.
Sikukuja peke yangu.
I have my working partner.
Niko na wale ambao nimetembea nao.
I have my daughter,
Niko na binti yangu
who also came with her daughters.
ambaye pia amekuja na binti zake.
This thing is generational.
Hii kitu ni ya vizazi.
And I'm so glad. Just come around as I speak.
Na ninafurahia sana.
Stand.
Kujeni tu ninapozungumza.
I thank God for your pastor,
Ninashukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji wenu,
Reverend Chuma and Fanis.
Kasisi Juma na Kasisi Fanis.
Actually, we interacted for the first time this season.
Tumekuwa tuna uhusiano kwa mara ya kwanza kwa wakati huu.
But the Lord has connected us so much that you think we have been there for over 20 years.
Lakini Mungu ametuunganisha zaidi, utafikiria kana kwamba tulijuana miaka 20 iliyopita.
If we have connected,
Kama tungekuwa tumeunganika,
it means we shall be very common.
inamaanisha tutazidi kukuja.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I want to say that I have felt so much at home.
Nitasema ya kwamba nimejisikia nyumbani kabisa.
Apart from ministry outside the country,
Licha ya huduma nje ya nchi,
I have never been in a place for one good week.
sijawahi kuwa mahali kwa wiki mzima.
That is to tell you I have just felt at home.
Hiyo ni kukuambia ya kwamba nimehisi nyumbani.
Receive greetings from my dear husband
Pokea salamu kutoka kwa mume wake
and my children.
na watoto wake.
We talked in the morning and they were greeting you.
Tulizungumza asubuhi na wakatuma salamu zao.
They are praying for us.
Wanatuombea.
So before we speak some of the last words,
Kwa hivyo kabla hatujanena mambo yetu ya mwisho mwisho,
I want to thank God for this team.
nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya hiki kikundi.
I thank God for Reverend Florence.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya Kasisi Florence.
We connected with Florence some years back,
Tuliunganika na mchungaji Florence miaka iliyopita,
and she has been a great blessing to my life.
na amekuwa ni mtu wa msaada zaidi kwa maisha yangu.
She is our spiritual daughter,
Yeye ni binti wetu wa kiroho, na kupitia kwake
and through her, we were able to connect with the Jumas.
tuliweza kushirikiana na wachungaji wenu.
So I want to give her the opportunity.
Kwa hivyo nataka nimpatie nafasi,
She will speak to us
atazungumza nasi
and introduce the team.
na yeye ndiye atajulisha kikundi nzima.
Rose Hillary
Mchungaji Rose Hillary,
is my friend,
yeye ni rafiki yangu
and we are co-workers together.
na tunafanya kazi pamoja.
We serve the women of this nation
Tunatumika kwa wadada wa taifa hili
in Deliverance Church.
katika kanisa la Ukombozi.
God has given us grace
Mungu ametupatia neema
to be able to serve the women.
kuweza kutumikia wadada.
I am the national coordinator,
Yeye ni coordinator wa kimataifa,
actually international,
international, yani mataifa mengine zaidi
of Daughters of Faith.
ya wadada wa imani.
And God has given us the grace. We have been going all over.
Na Mungu ametupatia neema, tumekuwa tukienda kila sehemu.
We love women.
Tunapenda wadada.
So we want to tell some women here
Kwa hivyo ningependa kuambia wadada mahali hapa
who have never known love,
ambao hawajawahi jua upendo ni nini, tunawapenda, tunawadhamini.
we love you. We value you. We are there to make sure you succeed in life.
Tuko hapa kuhakikisha mnafaulu maishani.
She's a great blessing to my life.
Yeye amekuwa ni wa baraka sana kwa maisha yangu.
God has given her her place in the ministry,
Mungu amempatia nafasi yake kwa huduma,
and I have my place,
na pia ana nafasi yake,
and we don't contradict.
na hatupatani, hatugongani.
Apart from that, we are friends.
Licha ya kuwa sisi ni marafiki.
If we hang out with our husbands, we go together.
Tukienda nje na waume zetu tunaenda pamoja.
So I'll start with Florence, and Rose will atatamatisha.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwanza kwa asubuhi ya leo kuwa mahali hapa Deliverance Church Lodwar, nimebarikiwa. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya mama yangu Reverend Eunice. She is very special to me and I am glad that she has been here and she has been a blessing to each one of us. Wakati nimesikia hizo ushuhuda, mimi nilikuwa nashukuru Mungu sana ya kwamba Mungu ametenda makubwa mahali hapa. So ninaitwa Reverend Florence Buruti. Mimi ni mchungaji Deliverance Church Kibomet. Mimi pia tumejuana kwa miaka kadhaa na mchungaji wenu, wachungaji wenu Reverend Juma na Reverend Fanis.
They are also my great friends. Na maybe kabla sijatamatisha, pia nami nilikuja na kikundi kutoka Deliverance Kibomet na Deliverance zote. Nataka tu waseme majina yao and yes, and then we'll continue.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema na ninashukuru kwa ajili ya hii nafasi. Kwa majina ninaitwa Rosemary Wasilwa. Ninatoka kanisa la Kibomet Deliverance under the leadership of our pastor Reverend Florence. Na pia nashukuru Mungu kwa vile tunajuana na familia ya mchungaji Juma na bibi yake Dada Fanis. They are family friends and we have a relationship with them. Pastor ni my brother-in-law, ni ndugu ya mzee wangu, and our sister Fanny, she's a great friend of mine. Kuna wakati tulikuja hapa na kikundi cha Masindano Daughter-in-Laws na tukakaribishwa vizuri sana, na tunamshukuru Mungu ya kuwa pia ametupa wakati mwingine kushirikiana na nyinyi, and so I'm so grateful. I love you so much. Wakati tumefika hapa kuna uwepo umeshuka, na kwa hivyo sisi pia tulipokuja tulikuja ili tuhimizane, tujengane, na sisi pia tumehimizwa na tumejengwa. Kwa upande wa finance, I feel I should not leave this one out. In as much as tulikuja kama watumishi wa Mungu, lakini pia sisi Mungu ametujenga kwa njia moja ama nyingine. We've also received those teachings that your sisters, daughters of God wameshare na nyinyi hapa testimony. Na sisi pia we are in that pool. Sisi pia tuko katika hiyo njia ya kazi ya biashara. Na wangapi hapa tunapenda sherehe? Sherehe kama harusi, sherehe kama kupeana msichana, sherehe kama hizi zenye wanasiasa wanatuletea, wana campaign. Mnaona? Sherehe kama hii, such function, wangapi tunapenda? Sawa sawa. Na tunaelewa ya kuwa katika sherehe kama hizo tunakuanga na shida na mahali pa kujisaidia, si ndio? Tukishakula tumeshiba, saa zingine tunakimbia kwa jirani, si ndio? Tukisema saidia mtu wangu ajisaidie hapa, si tunaelewa? Hiyo sio wasiwasi yenu tena kwa wakati huu. There is a solution to that. Rose and Roses Mobiles are coming in Lodwar. Na tunapokuja tukikuwa na sherehe kama hizi tunazipanga pale nje. Ukikuwa na wakati unataka uende ujisaidie, you just move out. Sawa sawa. Zinaitwa mobile toilets. Ukitaka kujisaidia usikuwe na wasiwasi. They are clean, they are neat, they are flushable. Iko na kiti unakalia, unamaliza haja yako na unatoka wewe ni msafi, unarudi kwa kiti chako. Sawa sawa. So Rose and Roses is coming to Lodwar. Bwana na asifiwe. And so my number is 0724 201 418. Namba yangu wacha nirudie for the sake of watapata kwa pasta. Sawa sawa. Msichelewe na msihangaike. Bwana awabariki sana.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa la Lodwar. Sisi ndio tumebarikiwa sana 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 kufika Lodwar. Majina yangu ni Eunice Etiang, ninatoka Busia County, mahali panaitwa Amagoro. Kwa hivyo mimi nami nimetembea na mama yangu ambaye ni Florence, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya mam kunipatia nafasi ya kufika Lodwar. Kama sio mam, mimi singefika Lodwar. Na kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu imekuwa ni tamanio langu sana, lakini wakati huu Mungu alitenga na makusudio yake. Kwa sababu nimekuja hapa nimejifunza biashara na kuna kitu kimezalika. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kufanya malimbuko.
Jinsi tu hata vile watu wametoa ushuhuda hapa, hata sisi mimi nimeshika yangu. Bwana asifiwe sana. Tumefika kwa lake, tumeconnect na watu wenye wako pale wanapata samaki, na ninajua ya kwamba from here mambo yanaenda kukua ya nguvu. Bwana asifiwe. Naenda kuuza samaki nikitoa Lodwar nikipeleka Busia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa hivyo mimi nimebarikiwa, watu wa Lodwar mumebarikiwa, mumetulisha, mumetushughulikia vizuri. We really appreciate and we thank God. Reverend Juma and Mama Eunice, we say thank you so much. We are humbled. Asanteni sana, na pia hata kuturuhusu na mimi kuhudumu kwa haya madhabahu. I am so humbled and I say thank you. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Tufanye hivi, sema haleluya. Tunafurahi kuwa katika uwepo wa Bwana. Kwa majina yangu ni Sabina Favor Victory. So kabla hii dhimu haijakuwa, Favor alikuwa, na nimekuja kuingia kwa hiyo kipindi cha Favor. And kwa hii mkutano imekuwa ni mkutano wangu. Jambo la kwanza, namrudishia Mungu utukufu na sifa zote. Pia nashukuru my dear mom. Mimi nashiriki Deliverance Church Kibomet, na my mom amefanya nikafika hapa, tukawa chini ya mafuta ya international, and we are so much blessed. I'm so much blessed. I can summarize this conference in few words. Number one, divine favor. Number two, divine light. Number three, divine restoration. And number four, divine financial empowerment. Mimi kule Kitale, mimi ni mwalimu na huwa nauza majani ya factory ingine inaitwa Kapsara. Yaani huko ukikuja kule Kitale, majani yanakunywa chai yake inaitwa Kapsara tea, tea leaves. Majani matamu mazuri. So ukifika Kitale, tafuta, nitapea pastor, nitapea Reverend namba yangu pia. Ukifika Kitale, usinunue majani ya Ketepa, tafuta Kapsara tea leaves kupitia kwa namba ambayo utapewa na mtumishi wa Mungu. By the way, tumejifunza mambo mengi sana mahali hapa juu ya maombezi. Na tukaambiwa when you are speaking in tongues, don't speak in tongues alone. Speak in tongues and speak in cash. Na hiyo kanipa ufunuo ya kwamba akili kichwani. Fanya hivi, sema akili kichwani. Rudia tena, mimi ni mwalimu, rudia tena. Yesu moyoni, pesa mfukoni. Haya, can you do it now? Yes. Yes. Kwa hivyo licha ya kuongea na ndimi, licha ya speaking in tongues, speak in cash. Na nimejifunza mambo makubwa sana kwa huu mkutano. And I want to believe my heavens have opened. Yaani nilipokuja hapa Lodwar, muujiza mkubwa mwingine nimeona hapa Lodwar. For my first time, nikalala bila blanketi. Hey, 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 hey. Yaani ni my life. Sijai kuwa Lodwar, hii ni mara ya kwanza. Na by then nimekuwa nikitamani sana kufika Lodwar. Na nikafika, nikalala bila sheet, bila kujifunika na chochote. Nikasema wa? In fact, nilikuwa nachekesha my cube mates ya kwamba nilibeba full neck in case. In case full neck yangu imekaa hapo, nitarudisha huko Kitale, nitavaa nikifika huko. So, nashukuru Mungu kulala bila blanketi a full week without putting on a sweater. Yaani hata asubuhi unaamuka bado una sweat. Kunanyesha huko nje bado una sweat. Umeoga bado una sweat. This is a good place to be. Mimi nimefurahia. Nashukuru Mungu sana kwa haya mafundisho ya mwisho. Kuna mengi tunaweza ongea. Wakati mtumishi wa Mungu, our mom, Reverend alikuwa anahubiri hapa, nikatoa sadaka yangu na akawa akitangaza. Akasema tutangaze vitu yetu iachiliwe. Unakumbuka? Vitu vyetu vifanye nini? Viwachiliwe. Nilikuwa nimewacha simu yangu kwa room ikicharge. Niliporudi siku hiyo nikasema, hey, I have to do something. Pa, nikaangusha kitu. Kurudi huko simu yangu nikapata M-Pesa. Siwezi taja pesa hapa kwa sababu mtashtuka. Mungu akanistua immediately, instantly in Jesus name. Bwana awabariki. Maisha yetu imebadilika. I personally nimependa Lodwar sana na mbingu ziko wazi. Jambo la mwisho, mmetukaribisha kwa upendo.
Sisi mmetulisha. Najua, naamini kutoka hapa hata nitaenda kupima kilo. Kilo lazima imeongezeka. Mimi napenda samaki, nimekula samaki, nimekula samaki. Yaani samaki after samaki, samaki after samaki. So I give God all the glory kwa sababu ya makaribisho yenu wachungaji. May God continue expanding your territories. We can talk, we can talk, we can talk. Lakini Bwana wa amani aonaye kwenye siri aweze kuwapanulia mipaka. In Jesus name.
Amen. So hiyo ni mengi ambayo tumejifunza, lakini wacha nitambue kuna watu wawili zaidi ambao tulikuja na wao, na mmoja atawave, mmoja atakuja hapa, ni wa ndugu. So nina copy tu vile Pastor Fanis alifanya, alipatia ndugu moja aongee na mwingine, na wengine wakasalimia penye wako hata kama wakuambiwa. Our brother Jackson, please simama tu, simama tu watu wakuone. Huyu ni ndugu mzuri, tulikuja na yeye all the way from Kitale na ameketi na sisi kwa mikutano yote. Hata na yeye ako na ushuhuda, ni vile sitampea wakati saizi. Our brother Jackson is also the brother to Reverend Juma, so yeye ni mtu wa nyumbani. I want to invite huyu photographer wangu wa saizi aje atusalimie, alafu niwaambie ya kwamba tutaenda sisi wengine, lakini hatuwaachi bure. Kuna yule tunamuacha hapa akwe wenu.
Praise God. Praise God again. Ejoknoi Akuj. God is good. Okay, my name is Mike. Mimi naitwa Mike Moody. Venye Reva amesema, she's my mom. We fellowship at Deliverance Church Kibomet. Na it's a grace ya kwamba mimi nilishawatangulia kuja huku. Na wakati nilipata news ya kwamba they are also coming, I was very impressed. Nilijaribu kukuja hiyo revivals lakini kidogo nilishikika, lakini nikasema leo this Sunday I must be here. I must come, I must fellowship with you. So nashukuru sana kwa hii nafasi. Na kitu ingine ya kwamba nasema ni our Reverend Mom Eunice Rotich, pia tumeinteract Kitale a number of times. As she is a blessing to our mom Reverend Florence, she is also a blessing to me. Mimi nimekuwa na one on one na yeye na nimebarikiwa sana. Na venye mmetoa testimony zenyu hapa mbele mkisema you are blessed, believe me, I also have my many testimonies ya kupeana, ni venye labda time hakuna. Something else venye my reverend amesema, they are going to leave me here. I will still be in Lodwar and probably I'll be fellowshipping with you mkinikaribisha. So saizi I've been transferred to Lodwar from Kitale. I'm working with Swarm Hardware. Your solutions for all your construction materials from the ground level up to finishing, from foundation up to finishing. We deliver everything, we offer everything at available prices. So come and support us. We are headquartered in Kitale, but here in Lodwar, we are also offering very, very good services and very great services. Our materials are quality. So you are welcome. You will find me in the shop from tomorrow, any day, you are welcome. Just come. We'll speak about the prices, we'll speak about the quality, and we shall deliver. On top of that, I came with a friend of mine, a co-worker at Swarm Hardware. He's called Arnold Kibaba. He'll just wave to you. Kibaba. So as you support yourselves, as you support each other in your businesses, also come and support Swarm Hardware. God bless you. God bless you all.
Amen. Pitia usalimie Reverend, usalimie Reverend in Jesus name. I am aware kuna yule mwenye alikuwa hapa pia na alikuwa Swarm, si ndio? Lakini si unajua nyinyi Lodwar you are highly favored, ya kwamba yule alienda na mkaletewa mwingine. Do you know yule mwenye alienda hakuji Kibomet, Lakini mwenye alitoka Kibomet anakuja Lodwar for sure. Deliverance Church Lodwar, you are highly favored. Simuniombee hata mimi nipate waswam mwingine replacement. Otherwise, thank you so much, Mike. He's such a blessed young man. Mutamuona, mutampenda. So just embrace him, just receive him, and mukimpokea, ninashukuru sana. May God bless you. We may be seated. Sisi wengine, let me invite our sister.
Amen. Bwana asifiwe. Mimi sitaongea mengi. The students have exhibited that they learned and we can see the results. Congratulations, the students in Lodwar who attended the conference. You are the best. Amen. I'm listening to every of your testimonies na najua lesson objective yenye tuliweka hapo ndio tuweke lesson plan ilishika. Bwana wabariki sana. Naitwa Rose Hillary, nashiriki kanisa la Eldoret Deliverance Church na nashukuru Mungu kwa watumishi wa Mungu kwa kutukaribisha kupitia kwa mama yetu. Mimi nafanya kazi na idara ya Daughters of Faith kama regional coordinator wa New North Rift, na pia nafanya kama mweka hazina katika national office ya Daughters of Faith. Amen. Katikati yetu nimeona church members wangu. Sasa watawave tu, baadaye najua watatambulishwa. Tuko na Tawini pamoja na Dr. Victor. Asanteni sana. God bless you. We fellowship in the same church. Amen. Tumemaliza. Okay. Pastor amesema msalamie. Sasa mimi ni nani? Huwa they are dear wonderful people that the Lord is using them mightily in the marketplace, in the mountain of health.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kama vile mmesikia, naitwa Winnie Barasa na nafurahi sana kuwa hapa. I'm very glad. I wish I would have come for that conference. Inakaa iko na ilikuwa ya nguvu sana. But I want to thank Pastor Paul and Pastor Shalom for your invite. And thank you for, because of you, we've had an opportunity to be here. And even from the testimonies, hata kama tuko attend conference, we've already learned. I have learned a point. Kutoa ni personal. So thank you very much and God bless you.
Bwana asifiwe. Naitwa Victor Barasa. I work in Bungoma. My wife works in Eldoret. We are so privileged to be here. Thank you, Sister Rose, for giving us an opportunity. We are so, so humbled to be here in this magnificent church. We honor the servants of God. This is our first time in Lodwar, and we're invited by our dear friends here. Tumekuja ku fellowship here together, and we are so humbled. Wacha tusiongee mengi. I think we'll be able to interact and we'll be back for sure. Mungu awabariki.
Asanteni sana. They are powerful in the church. Wanahusika sana. Winnie ni daktari ya watoto. Victor ni daktari ya mifupa. They are specialists. Hatusemi mtakuwa na shida ya mfupa, but once in a while si unaweza kuwa na mtu mwenye ako na hiyo shida, wanahudumu pale. Na nimeona wakileta hiyo kipawa yao kutumia pale kanisani. In our church we normally run, tunakuwa na medical camp for 3 days, June, July, every year. Na huwa wanajitolea, hawacharge anything, wanakuja na taaluma yao, wanakuja na inaitwa nini, dawa zao, na wanatusaidia tunafanya hiyo medical camp kwa nguvu. Kwa hivyo tulipojifundisha kwa hii wiki, the main objective is that Mungu akishakukubariki katika kila hali, lete matoleo yako kanisani, si ndio? Lete taaluma yako kanisani, ujitolee Kazi ya Mungu itasonga mbele bila kufanya nini? Bila kukita mizizi. Karibu mama. We are so sorry. We have killed all your time. Oh. Eh?
Thank you, thank you. We can be seated. And I'm not going to take much time.
Sitachukua muda mrefu.
I want us to read in the book of Joshua,
Nataka tusome kutoka kwa kitabu cha Joshua
chapter 6, verse 1.
mlango wa 6 mstari wa kwanza.
Yeah, we will read a few verses. Now the gates of Jericho were straightly shut because the people were afraid of the Israelites. No one was allowed to go in. No one was allowed to go out. And the Lord said unto Joshua, See, I have given into your hand Jericho and the king thereof and the mighty men of valor. Let's pray.
Acha tuombe.
Lord, we are grateful for giving us this opportunity.
Baba, tunakushukuru kwa kutupatia nafasi hii.
Thank you for the word that you have given us.
Asante kwa neno ambalo umetupa.
We open our hearts that you may speak to us and minister to every need.
Tunafungua mioyo zetu ili ukanene nasi na utuhudumie mahitaji yetu yote.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
We are going to talk about something. We need to unlock something in this place.
Tunaenda kuzungumzia kitu ambacho tunapaswa kufungua mahali hapa.
All of us, we understand the story of the Israelites,
Sote tunaelewa historia ya wana wa Israeli,
how God delivered them from the hand of Pharaoh,
jinsi Mungu aliwakomboa kutoka kwa mikono ya Farao,
how they traveled in the wilderness,
jinsi walitembea pale jangwani,
and how God lifted Joshua to carry the mandate after Moses rested.
na jinsi Mungu alimuinua Yoshua kubeba maono baada ya Musa kutoka.
And the Bible says, when they entered
Na Biblia inasema wakati waliingia
into Canaan,
kule Kanaani,
they needed to fight the tribe with the tribes that were there
walihitaji kupigana na makabila yaliyokuwa pale
for them to begin to possess.
ili waanze kumiliki.
And the Bible tells us there was one city
Na Biblia inatuambia kulikuwa na mji mmoja ambaye ilikuwa inaitwa Yeriko.
called Jericho. And the Bible tells us it was locked.
Na Biblia inasema ilikuwa imefungwa, imezingirwa.
Hallelujah.
Haleluya.
That it was tightly closed.
Ilikuwa imezingirwa kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Other version says it was shut up.
Nakala ingine inasema kwamba ilikuwa imefungwa.
No one was allowed to enter.
Hakuna aliyeruhusiwa kuingia.
No one was allowed to leave.
Hakuna aliyeruhusiwa kutoka.
This was a city that they fenced.
Hii ilikuwa ni mji ambaye ilikuwa imezingirwa.
And if you go back to history,
Na ukienda katika historia,
when they heard the coming of the children of Israel,
waliposikia kuja kwa wana wa Israeli,
they heard about the miracles that happened in the wilderness.
wakasikia miujiza iliyotendeka kule jangwani.
They must have also read in the papers that these were a group of people that were coming to take over some places.
Pia kuna uwezekano walikuwa wamesoma ya kwamba hao ni watu walikuwa wanakuja kuchukua nafasi yao.
These people of Jericho, they had worked hard
Hao watu wa Yeriko walikuwa wamefanya kazi kwa bidii
and they had kept their stuff.
na walikuwa wamewekeza vitu vyao.
And because they had the children of Israel
Kwa sababu walisikia wana wa Israeli
were coming to take over Canaan,
walikuwa wanakuja kumiliki Kanaani,
so they built a hedge
wakajenga ukuta
and they made sure that nobody went in and nobody came out.
na wakahakikisha hakuna aliyeingia na hakuna aliyetoka.
And when the children of Israel crossed,
Na wakati wana wa Israeli walivuka,
and it was their time to enter into Jericho,
na ilikuwa imefikia sasa wakati wao kuingia Yeriko,
the Bible tells us it was tightly closed.
Biblia inatuambia kwamba ilikuwa imezingirwa kabisa,
In other words, there were no information about these people.
kumaanisha hakukuwa na habari ilikuwa inatoka kutoka kwa watu.
They had seen the adversary
Walikuwa wameona
And they had prepared themselves for the adversary.
na walikuwa wamejiandaa kwa sababu ya kitu ambayo ilikuwa inakujia.
And the Bible tells us,
Lakini Biblia inatuambia
Joshua as the leader,
Yoshua kama kiongozi akamtafuta Bwana.
he sought the Lord. He didn't know how to attack Jericho.
Hakujua jinsi ya kukabiliana nao.
He didn't know what was inside.
Hakujua ni nini kilikuwa huko ndani.
He did not he didn't have any information.
Hakuwa na habari yoyote.
But he sought the presence of God.
Lakini akatafuta uso wa Mungu.
He waited on God.
Akamngojea Bwana.
Sometimes when he was walking round at the valley,
Wakati mwingine alipokuwa anatembea pale jangwani, malaika wa Bwana akakuja kumtembelea.
the angel of the Lord came to visit him. And because angels come in form of men,
Na kwa sababu malaika wanakuja kwa sura ya mwanadamu,
Joshua did not know that it was an angel.
Yoshua hakujua kwamba alikuwa ni malaika.
And so he began to engage.
Na kwa hivyo akaanza kukabiliana naye.
And the angel began to speak to him.
Na malaika akaanza kunena naye.
As we come to the close of the conference,
Jinsi tunakuja kwa mwisho wa kongamano, ninatangaza na ninatangaza
I decree and declare that as we leave this conference, preparing to engage, the angel of the Lord will find you at the valley.
ya kwamba tunapotoka kwa kongamano hii, jitayarishe kuengage. Malaika wa Bwana atakutana na wewe.
I know you are ready to do a business.
Unasema kwamba uko tayari kufanya biashara.
There are things that you feel it belongs to you.
Kuna vitu unahisi ni vyako, lakini sasa
But at the moment, you don't have a strategy.
hauna jinsi ya kufanya.
I know people came in front
Ninajua watu walikuja huku mbele na wamesema
and they have spoken. They have strategies on how they are going to move to the next level.
wako na mipangilio jinsi wanaenda kusonga kwa kiwango kingine, na labda umeketi pale
And perhaps you are sitting there. You didn't get an opportunity to go through the class.
haukupata nafasi ya kukuja kupitia darasa,
And in your mind, you don't know how you are going to get these things.
na kwa akili yako haujui jinsi unaweza kupata.
Worry no more.
Ni na kawaida.
Jesus is here.
Yesu yuko hapa, Roho Mtakatifu yu hapa, Mungu Baba yuko hapa,
The Holy Spirit is here. God the Father is here. He's about to release your strategy.
anaenda kuachilia mpangilio.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
You know, Joshua was on a bigger assignment.
Unajua Yoshua alikuwa na kazi kubwa.
There are things he could not do before conquering Jericho.
Kuna vitu hangeweza kufanya kabla ya kushinda Yeriko.
But the Bible says, when Joshua discovered
Lakini Biblia inasema wakati Yoshua alitambua
that Jericho has been locked,
ya kwamba Yeriko imezingirwa,
it was a bit worrying
ilikuwa ni ya kuhofisha,
because he didn't know the preparedness of the enemy.
kwa sababu hakujua maandalizi ya maadui.
But upon seeking the face of God,
Lakini kwa kutafuta uso wa Mungu, kumngojea Bwana, kutangaza neno la Bwana,
waiting upon God, declaring the word of the Lord, separating himself from the Israelites, because he discovered the mandate lies on him.
kujitenga mwenyewe kutokana na Waisraeli, kwa sababu aligundua kazi iko juu yake.
My dear man of God, woman of God,
Mtu wa Mungu, dada wa Mungu,
when you discover your assignment,
ukitambua kazi yako,
you are required to step aside.
unahitajika kujitenga,
You are required to refocus.
unahitajika kutazama.
When you step aside, you are able to connect with God.
Wakati unajitenga, una uwezo wa kupatana na Mungu.
And so Joshua stepped aside.
Na kwa hivyo Yoshua akajitenga,
He went to the valley,
akaenda mahali pale akimtumainia Bwana, na Bwana akaja.
trusting God. And the Lord came. The Lord is coming.
Yes, Bwana anakuja
In fact, he's already here.
na amesha tayari fika hapa kwa sababu yako wewe.
For you, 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 you. I don't know who I came for.
Sijui nilikuja kwa ajili ya nani, lakini Bwana amekuja Lodwar kukupatia mwelekezo,
But the Lord is coming to Lodwar to give you a strategy, to give you some information that you don't have.
kukupatia habari ambayo hauna.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
When the angel came,
Wakati malaika alikuja
he spoke to Joshua.
akanena na Yoshua,
Actually, the Bible says it is the Lord himself.
Biblia inasema kwamba ni Bwana mwenyewe.
And my sister Rose, sometimes God is very interesting.
Na wakati mwingine dadangu Rose, Mungu anafurahisha.
Sometimes he comes in the form of a man.
Wakati mwingine anakuja kwa sura ya binadamu,
And if you treat that person casually,
na ukishughulikia huyo mtu kirahisi Unapoteza.
you miss it. So he came.
Kwa hivyo malaika akaja.
When you read the Bible well,
Ukisoma Biblia vyema unagundua Yoshua
you discover Joshua did not know it was God.
hakujua ni Mungu,
And that's why he asked him,
na ndio sababu akamuuliza, wewe ni wa upande wangu ama wewe ni wa upande wa maadui zangu?
are you for me or you are for our enemy? But God spoke.
Lakini Mungu akanena.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
And he said, I am neither,
Na akamwambia mimi ni,
but I come
lakini nimekuja
from the host of heaven.
kutoka mbinguni
And I came to declare to you, I know you are worried.
na nimekuja kukutangazia. Ninajua uko na wasiwasi, hujui jinsi ya kupanuka.
You don't know how to advance. There is a wall
Kuna nguvu
that is acting as an hindrance.
ambayo inafanya kama kizuizi,
But the angel brought the good news.
lakini malaika akaleta habari njema
And God said,
na Mungu akasema, Yoshua,
Joshua, I have given you this Jericho.
nimekupatia hii Jeriko,
I have given you its king.
nimekupatia kifunguo zake,
And I have given you the mighty men of valor.
nimekupatia wana wakuu wa fedha, nimekuja Lodwar
I came to Lodwar by the anointing and the ordinances of heaven to declare to this church, the Lord has given you Lodwar.
kwa upako na nguvu za mbinguni kutangazia kanisa hili. Mungu amekupa Lodwar,
God has given you Turkana.
Mungu amekupa Turkana,
It is not the land alone.
na sio kwa sababu ya nchi peke yake, ni Turkana
It is Turkana, its king, and the mighty man of valor.
na wana wakuu wa Fero.
Somebody say yes.
Mtu aseme yes.
Hallelujah.
Haleluya.
And so my assignment today,
Na kwa hivyo kazi yangu leo
under the anointing of God that I have received by the man of God, is to unlock your Jericho, to unlock your life, to unlock your business, to unlock, to unlock.
chini ya upako ya Bwana ambaye nimepokea kwa jina la Yesu ni kufungua makao yako, ni kufungua maisha yako, kufungua biashara yako, Kufungua, kufungua.
Everybody say unlock, unlock, unlock.
Mtu aseme kufungua, kufungua.
Glory to God.
Bwana apewe utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
I feel the presence of God.
Ninahisi nguvu za Mungu.
You are about to be unlocked.
Tayari anafungua.
Hallelujah.
Haleluya.
When we say something is locked,
Tunaposema kitu imefungwa,
yeah, what do we mean?
tunamaanisha nini?
It means there is a bad lock.
Inamaanisha kuna kifuli.
But then we have several bad locks.
Lakini tuko na vifuli tofauti.
This morning, I'm anointed to deal with those bad locks.
Asubuhi ya leo
In the name of Jesus Christ.
tumepakwa mafuta kutokana na hizo kwa jina la Yesu.
Today, I will deal with every bad lock.
Leo nitakabiliana na kila kifuli.
I speak to you, Lodwar.
Ninakuzungumzia Lodwar.
Hear the Lord, the word of the Lord.
Sikia neno la Mungu.
Unlock my money.
Afungua fedha zangu, fungua biashara yangu, fungua matajiri yangu, fungua, fungua.
Unlock my business. Unlock my properties. Unlock, unlock. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
How many locks do you know?
Je, vifuli ngapi wazijua?
You know we are many,
Unajua tuko wengi
and the enemy has locked us differently.
na adui ametufunga kwa njia tofauti.
Why do we have locks?
Kwa sababu gani tuko na vifuli?
Of course, we have one that is called conventional lock.
Tuko na moja ambayo inaitwa kukiri.
The conventional lock
Wakati unaitaja
is that ordinary one.
ni ya kawaida.
Hiyo lock ya kawaida. The one that unawekea ufunguo na inafunguka. Are we together?
Hiyo. Yes.
We call it a conventional.
Tunaiita kifuli ya kukiri.
The others actually they say it is a traditional lock.
Wengine wanasema ni ya kiutamaduni, kifuli ya utamaduni.
And you know people use the lock
Na unajua watu wanafungua hii, natumia hii kifuli
to protect the valuables.
kuzuia
Are we together?
umuhimu wa kitu.
Why do you lock your house?
Ni kwa nini unafunga mlango yako?
Hello? Because you want to protect some valuables.
Kwa sababu unataka kuzingira vitu vya dhamana.
Sometimes locks are used to protect some entities.
Wakati mwingine vifuli zinatumika kuzuia ama kukinga vitu vyetu.
There are people that cannot be accessed easily.
Kuna watu ambao hawatapatana nazo kwa urahisi.
They have been locked inside
Zimefungiwa ndani
because they are very important.
kwa sababu ni vya muhimu.
Not everybody is allowed to access them.
Sio kila mtu anaruhusiwa kufikia.
Why do you use a lock?
Ni kwa nini unatumia kifuli?
It's because you want to keep some unauthorized individuals out.
Kwa sababu unataka kupeana watu ambao hawahitajiki wa nje.
And you know there are different places to be locked.
Na unajua kuna sehemu tofauti ya kufunga.
There are people that, you know, some people are locked outside and they use the main gate.
Kuna watu wengine wanafungiwa nje lakini wanatumia malango ya kuingia.
When you come inside the house, there is another lock.
Ukikuja ndani ya nyumba kuna kifuli ingine.
You need to unlock that door to enter into the sitting room.
Unahitaji kufungua huo mlango kuingia mahali pa kukaa.
When you are in the sitting room, you will not access every room.
Ukiwa katika chumba cha kukaa hautaingia mahali pengine.
There are others that their destination is the sitting room.
Wengine wao hatima yao ni pale mahali pa kuketi.
There are others, they can access some rooms.
Kuna wengine lazima waingie kwa room zingine.
But there are people who can access the master bedroom.
Lakini kuna watu ambao wanaweza kuingia kwa bedroom.
The fact that you have entered from the gate
Ya kwamba umeingililia malangoni
does not give you permission to get to the bedroom.
haikupatii ruhusa ya kuingia mahali pa kulala.
Are we together, church?
Je, tuko pamoja?
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
So why do we do that?
Ni kwa nini tunafanya hivyo?
Because we want to protect some entities.
Kwa sababu kuna vitu tunataka kuzuia,
Things of value.
vitu vya dhamana.
There are some individuals that are not supposed to access.
Kuna watu hawapaswi kukutana nazo.
You can have your children and they have the freedom to enter every room.
Unaweza kuwa na watoto wako na wako na uhuru ya kuingia popote,
But at some stage, they are barred out from getting into the bedroom.
lakini kwa kiwango fulani wanazuilia kuingia mahali pa kulala.
There are people who can get to the kitchen, but they are not allowed to eat in the sitting room.
Kuna watu wanaruhusiwa jikoni lakini hawaruhusiwi kuingia mahali pa kuketi.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Why do we have locks?
Ni kwa nini tuko na vifuli?
To prevent legitimate owners from losing what belongs to them.
Kuzuia kile ambacho tuko nacho isifikie wale ambao sio yao.
So sometimes you set apart a room
Wakati mwingine unapata ni room,
that is, you have some things that you do not want everybody to tamper with.
uko na vitu ambavyo hautaki mtu yeyote azikutane nazo, lakini wakati
So where you keep them, you keep them to prevent some illegitimate people from picking what belongs to you.
unaziweka mahali pale kuzuia watu ambao hawaistahili kwa kuchukua kile ambacho ni chako.
Why do we have locks?
Ni kwa nini tuna vifuli?
To make it difficult or impossible for some people to break through.
Kufanya iwe ni ngumu kwa watu wengine kuingia.
So some locks are intentionally placed there to hinder you from accessing what belongs to you or from breaking through to the other side.
Vifuli zingine zimewekwa kwa makusudi ya kuzuia mtu asiingie na akutane na vitu ambavyo ni zako.
And so there are so many types of locks.
Na kwa hivyo kuna vifuli za aina tofauti.
I had started by saying there is a conventional lock,
Nilisema ya kwamba kuna vifuli za kukiri
which is a traditional lock.
ambayo pia ni ya kitamaduni,
It requires a traditional key.
inabeba kifunguo ya kitamaduni.
When you look at it outside, it tells you the house is locked.
Ukiangalia kutoka nje inakuambia mlango umefungwa,
But you will only need a hammer of some kilos.
lakini hauhitaji nyundo ama uzito
Use some strength to lift it and break it at once.
kuinua na kuivunja.
Today, in the name of Jesus,
Leo kwa jina la Yesu,
every traditional lock
kila kufuli ya utamaduni
that has hindered you from progressing,
ambayo imekuzuia kuendelea, sijui ni vifuli gani ambayo imetumika,
I don't know which lock. There is a bad lock that has locked you out of progress.
ambayo imekuzuilia kutokana na kuendelea.
You are not able to advance
Hauwezi kuendelea
simply because you are a Luhya.
kwa sababu wewe ni Mluhya,
Simply because you are a Kipsigis.
kwa sababu wewe ni Mkipsigis.
There is a traditional lock that has been imposed on you.
Kuna ile kifuli ya utamaduni ambayo imewekwa juu yako.
Today there are things you are not able to do.
Kuna vitu hauwezi kufanya.
You can be in a very good position, but that traditional lock has hindered you from accessing what God has ordained.
Unaweza kuwa kwa nafasi nzuri, lakini kwa sababu ya hiyo kifuli ya utamaduni imekuzuia kupatana Kitu ambacho ni chako.
And by I stand here by the anointing upon my life, and I raise my faith as an hammer.
Ninaposimama hapa kwa upako ambaye juu ya maisha yangu, na ninainua imani yangu kama nyundo, ninaachilia neno la Mungu kama nyundo, na ninavunja hiyo kifuli kwa jina la Yesu.
I raise the word of God as an hammer, and I break that traditional lock in the name of Jesus Christ. I say I break that traditional lock
Ninasema ninavunja hiyo utamaduni ambayo imekuzuia
that has hindered you from building a hospital.
kwa kujenga hospitali.
Unajua kuna wengine, when God led you to become a medic,
Wakati Mungu alikufanya uwe daktari,
it is not because he wanted you to be employed.
kuna uwezekano hakutaka uajiriwe.
You were designed to build hospitals.
Wewe ulifanywa kujenga mahospitali,
But because of the traditional lock,
lakini kwa sababu ya vifuli za utamaduni
you were tailored to know,
wewe umewekwa pale.
once I have trained, then I must be on salary.
Wakati umefunzwa unafikiria lazima nikuwe nimeajiriwa.
In the name of Jesus, I break that traditional lock today in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu ninavunja hiyo kifuli ya utamaduni leo kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Traditional locks.
Vifuli vya utamaduni.
All of us are affected by it.
Sisi wote tumeathiriwa na hii vifuli.
There are patterns that was placed on our lives.
Kuna vifuli ambazo zimewekwa juu ya maisha yetu.
They have become locks.
Imekuwa ni vifuli.
There is what we call the coded and combination lock.
Kuna ile inaitwa
Coded. Coded. Ukishindwa unasema tu coded. You are not on an exam.
coded.
Hallelujah.
Amen.
Wewe uko kwa exam.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Coded and combination lock. Where
Kuna ile coded na combination locks.
hiyo lock iko na codes. Yeah, it's like a password.
Ni kama password ama
It has a pattern.
iko na siri.
It has a pattern.
Iko na pattern, lazima uweke code.
That pattern is only known for the owner.
Inajulikana tu na mwenyewe.
But when we talked the previous sessions we have been here,
Lakini wakati tumefunzwa katika mkutano ambao tumekuwa nayo,
we discovered that some of our belongings are held by some people.
na tukagundua ya kwamba vitu vyetu vingine zimeshikwa na watu wengine
And they have coded those businesses.
na wameweka password,
They have the patterns.
wako na pattern,
And it has been very difficult.
na imekuwa vigumu zaidi.
You start a petrol station, and because it is coded, you cannot be able to do it very well because the keys are coded.
Unaanza petrol station na kwa sababu imewekewa pattern huwezi fanya vyema, kwa sababu vifunguo zimeweka pattern.
Today, in the name of Jesus, the angel is here.
Leo kwa jina la Yesu, malaika yuko hapa, itavunja kila code.
It will break every code. We are resetting it again.
Tunaireset tena kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lodwar, Lodwar, Lodwar.
Lodwar, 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 sikia neno la Mungu.
Hear the word of the Lord. Unlock my business.
Fungua biashara yangu, fungua biashara yangu, fungua shamba langu, fungua pesa yangu,
Unlock my business. Unlock my farm. Unlock my money. Let every code be broken.
ifunguliwe na ivunjwe hiyo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. Yes.
Ndio
We have another version, another type of lock.
tuko na aina ingine ya kifuli
It is called biometrics.
inaitwa biometric,
Si mnaelewa hiyo? Wasomi, the ICT guys.
ile ya kufinya kidole.
That kind of lock,
Aina hiyo ya kifuli
you will use your hand and then it will identify you. If you bring another thumb,
unatumia kidole yako, unatumia kidole yako ama macho na itakutambua.
it doesn't function.
Bila hiyo haifanyi.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
And that's why sometimes
Na ndio sababu wakati mwingine,
during elections,
wakati wa uchaguzi,
the leaders are very key on the people that are dealing with the biometrics.
viongozi wanazingatia sana watu ambao wanashughulikia hiyo ya kuweka kidole,
Because we can do all the campaigns,
kwa sababu tunaweza fanya kampeni zote
but if they have dealt
ile ambayo
with the biometrics,
na hiyo Biometric.
Nothing will happen.
Hakuna kitu itatendeka.
It doesn't matter how many people love you.
Haijalishi ni watu wangapi wanakupenda.
If they have tailored their biometrics,
Wakati wameweka hizo vitu zao,
they will just receive what they wanted to receive
watapokea tu kile ambacho wanataka kupokea,
because they are using.
kwa sababu wanatumia kidole.
Hallelujah.
Amen.
And you know, we started this conference by saying life is spiritual.
Na unajua, tulianza kongamano hii kwa kusema maisha ni kiroho.
You are in Lodwar.
Wewe uko Lodwar,
You look like you are progressing.
unaonekana kana kwamba unaendelea.
Every time you work very hard,
Kila wakati unafanya kazi kwa bidii.
when you are about to break through,
Wakati tu unakaribia kupenyeza, kitu inatendeka
something happens and everything comes down because somebody has amekuja akaiwekelea mkono yake.
na kila kitu inarudi chini, kwa sababu mtu amefinya kidole.
Today, in the name of Jesus, we are bringing in the hand of Jesus.
Leo kwa jina la Yesu tunaleta mkono wa Yesu,
We are bringing in the hand of the Lord.
tunaleta mkono wa Bwana,
And we are going to change the system.
na tunaenda kubadilisha system.
Elijah, when things had gone wrong,
Na sasa wakati vitu zilikuwa zimeenda kando,
and he was the only one
na alikuwa ni peke yake
that understood the dealings of El Elyon, of the God of heaven, he took the key and tampered with the biometrics of that land.
ambaye alielewa mambo ya Babylon na kutoka mbinguni, akachukua funguo na akakumbana na hiyo biometric ya pale,
He entered into the space
na akaingia katika nafasi
and dealt with the issues.
na akakumbatiana na wale watu,
And he began to stop the rain
na akaanza kuita mvua,
because the people of the land, they had a God of rain.
kwa sababu watu wa nchi walikuwa na kodi ya mvua,
They had a God of fertility.
walikuwa na kodi ya kuendelea.
But the man of God came with an anointing.
Lakini Bwana
With an anointing.
na upako,
And he began to declare.
na akaanza kutangaza.
He did not declare it according to the Bible.
Hakutangaza kulingana na Biblia,
He declared it according to the anointing.
akatangaza kulingana na upako.
And he said,
Na
as long as I have spoken,
akasema mradi nimenena,
there shall not be rain.
hakutakuwa na mvua,
And except by my words.
na kwa neno langu tu.
You know, in Lodwar,
Unajua hapa Lodwar, hapa Turkana
in Turkana, there are principalities.
kuna misingi ama kuna serikali ya hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm forgetting the Kiswahili word. Ngome.
Kuna ngome.
Hata hii Kenya kuna ngome. There are some principalities.
Kuna ngome.
They are seated in the high places.
Wameketi mahali pa juu.
Even when we come to Turkana, there is a power that is in charge of Turkana,
Hata tunapokuja Turkana kuna nguvu ambaye inakalia hapa Turkana,
who decides who will get an employment.
ambaye wanaamua ni nani anaajiriwa,
They decide who becomes the governor.
wanaamua ni nani anakuwa gavana,
They decide how many children go to university.
wanaamua ni watoto wangapi wataenda chuo kikuu.
As a matter of fact, they also decide how many girls are supposed to be prostitutes,
Kusema ukweli, na pia wanaamua ni wadada wangapi wanafaa kuwe makahaba,
because their temples are serviced by prostitution.
kwa sababu kuna ngome za usherati.
But today,
Lakini leo kwa jina la Yesu,
in the name of Jesus, by the anointing of God, according to the anointing of God and the mandate of Deliverance Church, I stand in that order of Elijah, and we destroy all the powers, every demonic biometrics that has been set online to work against the church, to work against the women.
kwa upako ya Mungu, kulingana na upako wa Mungu na kazi ya deliverance, ninasimama katika hiyo mpangilio ya nguvu, na ninaangamiza kila nguvu, kila biometric ya kishetani ambayo imekalia maisha yako, kufanya kinyume na kanisa, kufanya kinyume na wadada, tunaileta chini kwa jina la Yesu.
We bring them down in the name of Jesus. Somebody say yes.
Mtu aseme ndio.
And devil, you must unlock my blessing.
Shetani hautashindilia baraka zangu.
Satan, unlock our blessing.
Shetani
Unlock our properties. Unlock our spaces.
fungua nafasi zetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Kifuli aina ingine
It's called retina lock.
inaitwa ile kifuli imeandikwa.
They use eyes.
Wanatumia arts.
Where I come from,
Mahali ninakotoka,
traditionally I used to hear
nasikia kitamaduni ya kwamba kuna wanawake
that there are women, when they look at you,
wanapokutazama kama wewe ni mjamzito
if you are pregnant, you miscarry.
unaavya.
There were men, when they look at the cow,
Kuna wanaume wakiangalia gari yako
the cow begins to lose milk
inaanza, wakitazama ng'ombe inaanza kupoteza maziwa
because the locks are in their eyes.
kwa sababu vifuli ziko kwa macho yao.
Those eyes today, we will render them blind.
Hiyo macho leo tunazitangazia vipofu kila,
Everyone, we speak to every witch, we speak to every wizard that has been looking at you, and you begin to fail.
tunazungumzia kila mchawi, tunatangazia wachawi ambaye amekuwa akikutazama, unaanza kushusha chini.
They look at you.
Wakikutazama
They come to your shop.
wanakuja kwa duka lako,
When they come and look at things around, you will not sell.
wakiangalia vitu hapale, hautauza.
Today they become blind.
Leo tunawafanya vipofu.
We paralyze them right now.
Kama wale kwa jina la Yesu
In the name of Jesus, we paralyze them right now. We render that system unused, unusable in the name of Jesus.
tunakandamiza nguvu zao, tunamfungulia huyo dada kwa jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Is God speaking to somebody?
Je, Mungu ananena na mtu?
Hallelujah.
Haleluya.
The eyes are not the same.
Macho sio haifanani.
There are others, when they look at you, you begin to fail.
Wengine wakikutazama unaanza kuanguka.
You are about to be married.
Wewe unakaribia kuolewa,
Then they invite you to their home.
alafu wanakukaribisha kwa nyumba yao,
And you tell your friend that my auntie is calling us.
na
My auntie has called us.
unaambia kwamba aunti yangu ameniita, shangazi.
The moment they see you,
Wakati tu anakuona
you begin to hate one another.
unaanza kuchukiana.
Kila kitu kinaanza kusambaratika. I speak to that aunt.
Ninamzungumzia huyo shangazi, mahali popote yuko,
Wherever he is, I enter into the spiritual Lodwar.
ninaingia katika rohoni.
I speak to every eye that is acting negatively against Lodwar Deliverance Church.
Ninazungumzia kila macho ambayo inazungumza kinyume na wewe.
We render that eye powerless. We command that eye to be blind in the name of Jesus.
Tunaitangazia haina nguvu, tunaitangazia kupofu kwa jina la Yesu.
Now,
Keti chini.
in our place, we have a person
Tuko na mtu.
anaitagwa Kibindo Nyanya. So this man,
Kwa hivyo huyu mwanamume
he talks to rain.
yeye huzungumzia mvua.
If rains, you know we come from a very rainy area.
Tunatoka mahali kuna mvua nyingi,
So he can chase the rain away.
kwa hivyo anaweza fukuza mvua.
So every time there is a meeting,
Kila wakati kuna mkutano anakuja
he comes around and tell you, I have the ability to chase the rain.
na atakwambia niko na uwezo wa kufukuza mvua,
I need 30,000.
ninahitaji 30,000.
And every time there are meetings,
Na kila wakati kuna mikutano,
the politicians engage him.
wale wanasiasa wanamuita.
So one time, he came in contact with some of my sons, my spiritual sons.
Wakati mmoja akakutana na mmoja wa watoto wangu wa kiroho,
And those sons told him,
nao watoto wakamwambia,
as long as we are alive,
akawaambia mradi sisi tuko hai
we are stopping that power.
tunaisimamisha hiyo nguvu,
And so our responsibility is to make sure that power that is in that man does not work.
na kwa hivyo ni jukumu letu ni kuhakikisha hiyo nguvu ambayo iko kwa huyu mtu haifanyi kazi.
And so we have done it for 3 months.
Na kwa hivyo tulikuwa tumefanya kwa miezi 3, mahali popote anaonekana,
Wherever he appears, rain falls like nobody's business. It is our responsibility.
mvua inanyesha, ni majukumu yetu,
Tukiona ameonekana, tunaita mvua. Hiyo ni kazi yetu. Hata nikiwa hapa kuna mtu sasa ana monitor. Mahali anaenda tunaita mvua. Mahali anaenda tunaita mvua. Tunahakikisha imenyesha. Because that spirit must be cancelled.
kwa sababu hiyo roho lazima ishindwe.
May God open your eyes.
Mungu afungue macho yako.
I say, may God open your eyes.
Nimesema Mungu afungue macho yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh my God. There is a lock. We call it voice activation lock.
Kuna kifuli tunaita ya sauti, inachochewa na sauti.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Someone uses his voice
Samueli anatumia sauti yake
to stop you
kukomesha,
from going certain direction.
kukusimamisha kwa kutokuenda mahali fulani.
His voice is a lock.
Sauti yake ni kifuli.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
We are not, some of us are not where we are supposed to be
Wengine wetu hatuko mahali tunapaswa tuwe,
because there was a voice.
kwa sababu kulikuwa na nguvu.
When the voice came, it diverted you.
Wakati hiyo sauti ilikuja, ikakutoa kwa njia, ikaleta uoga.
It brought fear. There are things you don't want to do
Kuna vitu hautaki kufanya,
because there was a voice that you heard
lakini kwa sababu kuna sauti ulisikia
that tell you, in our clan, we don't do this.
ikakuambia kwa kabila yetu hatufanyi hii, kwa jamii yetu hatufanyi hii.
In our family, we don't do this. I come from a family that are athletes.
Nimetoka kwa jamii ambayo ni wakimbiaji,
And personally, I ran.
na kibinafsi yeye alikimbia.
I was a very good one. I did national.
Alikuwa mzuri sana, akafika kwa level ya national
5,000, 1,500.
1500 kilometers,
And I used to do very well in high jump and long jump.
na pia alikuwa anaruka sana.
But one day, my father came.
Lakini siku moja baba yangu akaja.
I was also doing very well in class.
Pia nilikuwa nafanya vizuri darasani,
But my father stood and said, no.
lakini baba yangu akasema hapana, kuanzia leo
From today, wachana na maneno ya kiwanja and refocus.
na uzingatie.
That voice stopped everything in me.
Hiyo tu sauti ikakomesha kila kitu,
Because if I didn't hear that voice,
kwa sababu kama singesikia hiyo sauti,
I could be doing better than I'm doing now.
labda ningekuwa vyema kuliko vile niko sasa.
My sister disagreed. And she went on.
Dada yangu akaendelea.
She used to run for the posta and telecommunication.
Alikuwa anakimbilia posta na telecommunication.
She did it until she was 53 years.
Alikimbia hadi alipofikisha miaka 53.
But that voice acted against her.
Lakini hiyo sauti tena ikafanya kinyume na yeye.
Something happened and she died.
Kitu ikatendeka na akafa,
Because she didn't know the blood of Jesus.
kwa sababu hakujua damu ya Yesu.
I came to tell somebody that voice that stopped you from doing business, we silence it by the word of the Lord.
Nimekuja kumwambia mtu ya kwamba hiyo sauti ambayo ilikusimamisha kutokufanya biashara, tunainyamazisha kwa neno la Mungu.
We silence that voice by the blood of Jesus.
Tunanyamazisha hiyo sauti kwa damu ya Yesu.
Every voice that spoke to you when you were a young boy, that changed the mathematics of your life, I silence it today in the name of Jesus.
Kila sauti ambayo ilikunenea wakiwa mdogo na akageuza vitu kwa maisha yako, tunainyamazisha leo kwa jina la Yesu.
I say I silence it today in the name of Jesus.
Tunainyamazisha kwa jina la Yesu.
If you are here and the enemy silence you, receive your freedom.
Kama uko hapa na adui alikunyamazisha, pokea uhuru wako.
I say receive your freedom. We activate your gift
Tunaichochea kipawa chako
in Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Yeah, I don't want to continue. There are so many, so many, so many locks.
Kuna vifuli aina mingi zaidi.
I know in your own time you can also sit and check the locks and write. It may not be the ones I have given.
Kwa wakati wako pia unaweza keti chini na uangalie ni kifuli gani imekufunga.
There is what we call information generated locks.
Ile ambayo tunaita vifuli za habari.
Those ones are used by phones, PIN numbers, bank accounts.
Hiyo inatumika na bank account za benki, simu, pins za simu na benki.
It requires some information to open up.
Inahitaji habari fulani ili kuzifungua.
And Jesus employed this one.
Na Yesu alitumia hizi.
He called the disciples and talked to them
Akaita wanafunzi na akawaambia,
and says, who do people say I am?
akawauliza, watu wanasema mimi ni nani?
Jesus wanted some information
Yesu alikuwa anataka habari fulani
because he wanted to unlock their destinies.
kwa sababu alitaka kufungua hatima zao.
And the disciples spoke according to what they heard.
Wanafunzi wakazungumza kulingana na kile walisikia.
And Jesus came back
Na Yesu akarudi.
to them and asked them, who do you think you say I am?
Akarudi kwao na akawauliza, na wewe unafikiria mimi ni nani?
The others became quiet.
Wengine wakanyamaza.
But Peter, by the unction of the Holy Spirit,
Lakini Petero kupitia kwa Roho Mtakatifu akafungua kinywa chake na akasema, wewe ni Yesu, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishie.
he opened his mouth and he says, you are Jesus, Jesus Christ, Son of the living God. Based on that information, Jesus unlocked
Kulingana na hiyo habari, Yesu akafungua hatima ya Peter
the destiny of Peter and he received the key.
na akapokea kifunguo.
There are some information that you require before you receive your financial key.
Kuna habari ambayo unahitaji kabla haujafungua kifuli ya biashara.
There are some information that you need to have before you receive the key to acquire properties.
Kuna habari ambayo unahitaji uwe nayo kabla haujapokea kifunguo ya kupata utajiri.
And Jesus said, based on this revelation,
Na Yesu anasema, kulingana huu ufunuo, ninakupa funguo.
I give you the keys. Whatever you open on earth, it shall be opened in heaven.
Chochote utafungua duniani itafunguliwa mbinguni.
Whatever you close on earth,
Chochote unafunga duniani itafungwa juu mbinguni.
it shall be closed in heaven. Meaning,
Kumaanisha
after that interaction,
baada hiyo kusemezana,
Peter was never the same.
Petero maisha yake haikubaki sawa, akainuliwa.
His level was lifted. The disciples,
Na wanafunzi wale wengine
they didn't receive the key.
hawakupokea vifunguo,
They were not able to declare, and it happens in heaven.
hawakuweza kutangaza vitu mbinguni,
They were not able to be declared in heaven, and it happens on earth for them.
hawangeweza kutangaza duniani na itendeke duniani kwa ajili yao,
Because they lacked some information.
kwa sababu walikosa habari fulani.
I pray for you that as you are seated in this church, you will not lack information that makes you to do things.
Ninakuombea ya kwamba vile umeketi hapa hautakosa habari ambayo inakusababisha kufanya vitu.
Pastor, you require a lock.
Mchungaji, unahitaji mengi.
When you receive that lock,
Ukihitaji hiyo,
and I release it to you in the name of Jesus, after this conference, God will give you the key to this area.
ninaachilia hiyo kifunguo kwa jina la Yesu. Baada ya hii kongamano, Mungu anakupatia funguo kwa huu mji.
Whatever you declare, it shall be done.
Chochote unatangaza itatendeka.
Whatever you say, it shall happen.
Chochote utasema itatendeka.
There was a time I used this key.
Kuna wakati nilitumia hizi vifunguo.
I was working in the county.
Nilikuwa nafanya kazi na kaunti.
As I was in the commission that were employing.
Alikuwa katika hiyo kamati ambayo ilikuwa inaajiri.
And you know, counties have a lot of challenges
Na unajua kaunti iko na changamoto mingi,
because those who come in as governors,
kwa sababu wale ambao wanakuja kama magavana
they take the county as their home.
wanachukua ile kaunti kama nyumba yao.
And therefore, they would require you to do things the way they want.
Kwa hivyo watakutarajia ufanye vitu vile wanataka.
And you know, me, I went there for my personal issues.
Na unajua mimi nilienda pale kwa sababu ya sababu zangu.
I had made an agreement with God. There was some money we needed.
Nilikuwa nimefanya agano la Mungu maana kuna pesa tulikuwa tunahitaji.
And so I sacrificed.
Kwa hivyo nikajitolea.
Gave all the money that my husband needed to do something in the church.
Nikapeana pesa zote ambayo mume wangu alihitaji kufanyia kazi kanisani.
When I did that, there was an opportunity. I applied and I got it.
Wakati nilifanya vile, kuna nafasi nikapata ile nafasi.
So I didn't understand so many things because I came from the teaching profession.
Kwa hivyo sikuelewa vitu mingi, kwa sababu nilitoka katika ile profession ya kufunza.
Corruption is very little.
Kutangamana ni kidogo zaidi.
So when I entered there, I discovered it's a very difficult place.
Wakati niliingia pale, nikagundua ya kwamba ni mahali pa ugumu zaidi,
And we went through challenges.
na tukapitia changamoto,
We were impeached twice.
tukakuwa impeached mara mbili,
We went all through Senate.
Tukapitia katika seneti.
But because I knew this key,
Lakini kwa sababu nilijua hii kifunguo,
I overcame every moment.
nikashinda kila mahali.
We were working as a team of 7 people.
Tulikuwa tunafanya kama kikundi ya watu 7.
But now mimi ndio nilikuwa na wa drive. Hallelujah.
Hallelujah.
Actually, you know when you, I don't know whether I need to do, but let me just say it because I'll make you curious. You know when you are doing something,
Unajua wakati unafanya kitu,
there are people you want to please.
kuna watu unataka kufurahisha.
And when you get into a difficult situation,
Na wakati unafika kwa hatua ambaye ni ngumu,
even your colleagues, your church members, your co-pastors will, sometimes they are uncomfortable with you.
hata wale unatenda nao kazi, washirika wenu wako starehe na wewe.
Always when you go through a challenge, you ask for prayers.
Wakati wowote unapitia changamoto, naomba maombi.
Hata juzi tulikuwa na mama moja akasema tumuombee, alikuwa na changamoto. So when we were going through that impeachment,
Kwa hivyo wakati tulikuwa tunapitia kutolewa,
and people were praying for me,
na watu walikuwa wananiombea,
Bishop Mark, Bishop George, and my watu wangu wa level yangu.
Askofu Mark, Askofu George na watu ambao wako kwa kiwango yake.
Siku moja, another brother called and told me,
Ndugu mmoja akapiga simu na akaniambia,
people are not happy about what you are doing.
watu hawajafurahia kile unafanya.
You are asking for prayers,
Wewe unauliza maombi
yet you took yourself into those things.
na ulijipeleka mahali pale.
So walikuwa wanaongelesha Eunice. Hawakujua Eunice ni nani. Mimi nilienda kwa mkutano yao. Nikawaambia, from today, in the name of Jesus, nobody should pray for me.
Kuanzia leo kwa jina la Yesu, yeyote asiniombee, hata mimi najua kuomba.
I also know how to pray. And prayers, haihitaji watu wengi. And I told them Psalms 23.
Nikawaambia Zaburi 23.
Mnajua Psalms 23.
Yes.
It says, the Lord is my shepherd, I shall not want.
The Lord is my shepherd. Bwana ni mchunga wangu, sitapungukiwa.
Endelea. There is a way, kuna mahali naongelelea enemies.
Yes.
What does it say? He prepares a table in.
Ananiandalia meza.
So I told those brethren,
Kwa hivyo nikaambia hao wapendwa,
I have seen the enemies
nimeona maadui
in the county government of Bomet.
kwa county government ya Bomet.
Now what I am looking for
Kwa hivyo kile natafuta
is my table.
ni meza yangu.
I've seen the enemies.
Nimeona maadui, kwa hivyo natafuta sasa meza.
I'm now looking for my table. Na mimi nikaenda. And in the next 2 weeks,
Na kwa wiki 2 iliyofuata
we were declared, we were acquitted, we were declared that we didn't have a problem, and so we were brought back.
wakatangaza hatuna shida, tukarejeshwa.
2 weeks after that,
Juma 2 baada ya hiyo
I got a scholarship to go and study in China.
nikapata scholarship kwenda kujifunza China, na Mungu akaandaa meza yangu.
I got my table. Somebody say amen.
Amen.
Do you have any enemies?
Je, uko na maadui?
Look for your table.
Tafuta meza yako.
Don't care about the enemies.
Usijali kuhusu maadui.
When you see the enemies, your table must be there.
Unapoona maadui, meza yako imeandaliwa.
It has already been prepared.
Tayari imeandaliwa.
No enemy, no table.
Hakuna maadui, hakutakuwa na meza.
When you see the enemies, your table is there.
Ukiona maadui, meza yako imeandaliwa.
If there is someone who hates you in the department, it means you are the next person to become the director of that company.
Kama kuna mtu anakuchukia, inamaanisha wewe ndio mtu ambaye utakuwa director mahali pale.
Please look for your table.
Tafadhali tafuta meza yako.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Information.
Habari.
You need to have some information.
Unahitaji kukua na habari fulani.
Unlock your life
Ufungue macho yako
through the correct information.
kupitia kwa habari sawa.
When you read the word of God, pray that God gives you revelation.
Unaposoma neno la Mungu, omba ya kwamba Mungu anakupa ufunuo.
When you receive the revelation,
Unapopokea ufunuo,
then your key is in your hand.
inamaanisha umepata kifunguo zako.
Amen.
Amen.